Mpenzi mtazamaji wa Hua Media, tuko hapa parokia Mtakatifu Peter Claver Mbezi Louis. Tumejumuika pamoja na wanaparokia nzima kwa ujumla kwenye sherehe ya watoto, na mbele yetu yupo mwenyekiti wa WAWATA parokia. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu jitambulishe.
Naitwa Doreen Shio, mwenyekiti wa WAWATA parokia awamu hii, hata awamu iliyopita nilikuwa pia mwenyekiti.
Mama mwenyekiti, tunaona kuna watoto wengi sana wamefurika hapa parokiani. Je, kuna tukio gani kubwa sana ambalo linaendelea hapa parokiani?
Tukio hili ni la kila mwaka, huwa tuna taratibu ya paroko kukaa na watoto wote wa parokia kusali na kushiriki pamoja chakula pamoja na michezo mbalimbali. Hivyo ni sherehe yetu ya kiparokia upande wa watoto, kama zilivyo sherehe nyingine za WAWATA au vyama vingine vya kitume.
Asante. Na imekuwa ni desturi ya kufanya sherehe kama hizi kama ulivyoeleza. Ni kuna utofauti gani kati ya sherehe ya leo na sherehe nyingine zilizopita?
Utofauti upo kwa sababu kila mwaka tunazidi kuongeza idadi ya watoto. Ina maana kwamba watoto wa Katoliki wanazidi kuzaliwa. Mwaka jana tulikuwa na 1000, mwaka huu tuna 1300 na ukiongeza na walezi ni 1400. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Una ujumbe gani ambao ungependa uwafikie wazazi huko majumbani, lakini pia na wanaparokia kwa ujumla?
Si kwa wazazi tu au parokia tu, napenda pia kuliambia jimbo la Dar es Salaam, kila parokia ijaribu au ijitahidi kukaa na ichague kwa mwaka kukaa na watoto. Hivyo kama parokiani kwetu, nawaomba sana wenye viti wote wa kanda walei waweze kutushiriki na sisi katika maandalizi haya, na pia waje wawe wanajaribu kushiriki na kuyaona matendo ya watoto wetu parokiani.
Na tunafahamu kwamba kila kitu lazima kiwe na changamoto, na mfano kwa sherehe hii mmeweza kukutana na changamoto zipi ukizingatia sherehe hii ilikuwa ifanyike mwaka jana katika sherehe ya Kristo Mfalme?
Mimi siwezi kuita kama changamoto, bali napenda kumshukuru Mungu kwa sababu tulipoiahirisha tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka jana, siku ya Kristo Mfalme, tulikimbia mvua, lakini kumbe mvua haikimbiwi. Analolipanga Mungu binadamu hawezi kulipangua. Pia leo akatuletea mvua, lakini hatukukata tamaa, kwani mwanzo tulionyesha ishara za kukata tamaa, lakini tukasema tutavuka na tutapita. Kweli jua likawaka. Kwa hiyo sina changamoto yoyote katika hilo. Nasema hapa tumevuka na tumemshinda shetani.
Amina. Karibu uwatakie heri ya mwaka mpya wanaparokia na wanajimbo la Dar es Salaam.
Naanza na watoto wangu walioshiriki siku ya leo. Nawatakia masomo mema mashuleni wanapoenda, kwa sababu tumeanza kwa kuomba na tutafunga kwa kuomba. Na wanaparokia wote nawatakia mwaka mpya mwema wenye mafanikio, mwaka wenye mabadiliko. Nani aanze kubadilika? Ni mimi WAWATA, ni wewe chama chochote cha kitume, pamoja na halmashauri walei. Tubadilike, tuwatunze watoto.
Tunakushukuru sana mama, ongereni sana kwa utume, lakini pia ongereni sana kwa kufanikisha sherehe ya watoto inafana kweli kweli.
Tumshukuru Mungu.
Amina sana. Basi mtazamaji wa Hua Media, tulikuwa tunaongea na mwenyekiti wa WAWATA parokia Mtakatifu Peter Claver Mbezi Louis akiwa anatueleza kuhusiana na sherehe hii ya leo ya watoto ilivyoweza kufanikiwa, lakini pia akatuma ujumbe kwa wanajimbo lote la Dar es Salaam kuiga mfano kutoka parokia hii kwa ajili ya kukutanisha watoto pamoja, kufurahia na wenzao na kukutana na mababa wa parokia husika. Basi wakati mwingine tunakutakia kila la heri ya mwaka mpya huu 2024. Bye.